Upanzi wa mianzi humu nchini haujapigiwa upatu sana kwa muda wa miaka mingi licha ya manufaa mengi ya mmea huo. Hata hivyo, upanzi na ukulima wa mmea huo utapelekea wakulima kuinuka kiuchumi baada ya kuidhinishwa kwake kama mmea wa kibiashara. Hilo limetangazwa hii leo na Waziri wa Mazingira Keriako Tobiko wakati wa hafla ya kuadhimisha siku ya mianzi iliyofanyika katika bustani ya Michuki hapa jijini Nairobi.
All your cries over time for years have been heard. That is why last week in cabinet he directed that bamboo not only be classified as a cash crop, but that all restrictions regarding farming, regarding harvesting, regarding transportation, processing and marketing of bamboo must be addressed. To make it easier, to make it cheaper, to make it quicker for bamboo farmers to realize the fruits of their sweats.
Kwa zaidi ya miaka 30, taasisi ya utafiti wa misitu KEFRI imekuwa ikifanya utafiti kuhusu mmea huo. Kufikia sasa, mmea huo unaweza kupandwa maeneo yote ya nchi kulingana na KEFRI.
Most of those who are here today, we started with them from scratch to where they are, and I hope they will pull others along as we move forward to make bamboo a very, very important crop in this country.
President directed that KEFRI be permitted to import 4.5 tons of seeds.
Sherehe ya leo ilishuhudia zaidi ya vifaa 50 vilivyotengenezwa kwa kutumia mianzi, mojawapo ikiwa baiskeli hii.
Baisikeli nilifikiria vile naweza unganisha baisikeli ya bamboo ndio iweze kusaidia watu. Iko baisikeli zingine zinatokaga upande ya nje, lakini saa hii tunatengenezea hapa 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 nchini Kenya.
Mianzi ina matumizi zaidi ya 10,000 yaliyonakiliwa. Dan Kaburu, K24, Wikendi.